Yes, karibu sana katika sehemu yetu ya kwanza kabisa, mwanzo wa simulizi. Simulizi hii inaenda kwa jina la Usaliti. Simulizi hii inaletwa kwako na mimi msimuliaji wako wa kila siku Anko Dony. Napatikana pale YouTube. Ukifika YouTube unaweza ukasearch jina Anko Dony, unaletewa simulizi ambazo ni quality kabisa, simulizi ambazo zina mafundisho. Lakini leo simulizi yetu mpya inatokea wilaya ya Muleba, mkoa wa Kagera. Leo tumesafiri mpaka tumefika kwa Wahaya jamani. Huku ni kuzuri, asikwambie mtu. Tumefurahia kuona ndizi, lakini tumebahatika kumkuta mtu mmoja ameweza kutupa kisa chake, nasi tumeona si vizuri, bora tukilete kwako msikilizaji, na wewe uweze kujifunza kitu. Simulizi hii ni nzuri tamu na ni tamu kabisa, ina vitu vya kujifunza. Wewe kama kijana wa kike na kiume, mwanamke, mwanaume, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Mpaka twende pamoja tukajue, je, kwa nini ndugu yetu simulizi hii aliamua kuipa jina la Usaliti? Ndugu yetu anaitwa Rweyemamu. Karibu sana tukauanze mwanzo wa simulizi hii, lakini kabla tujaendelea, naomba unisaidie kulike na comment na kushare na kusubscribe. Asante sana. Tuanze sasa. Rweyemamu anasema ilikuwa ni saa 1 ya asubuhi, wakati ndo nimeamka nataka kujiandaa kwa ajili ya kwenda shamba, kwa sababu tulikuwa tayari tumefunga shule. Mara nikaona meseji kwenye kisimu changu cha kiswaswadu, kwa sababu mimi sikuwa na uwezo wa kutumia simu kubwa. Mara nikaona meseji juu yake ilikuwa imeandika hivi: mpenzi, natambua kwamba unanipenda, lakini kusema kweli mimi moyo wangu kwako haupo kabisa. Mara pale nataka kuangalia zaidi chini ameandika nini tena, mara ghafla simu ikawa imezima chaji, lakini nikaona haina shida, wacha niende shamba. Lakini nilivyoenda shamba, asikwambia mtu, nilianza kufanya kazi, nikafanya kazi, nikalima shamba, nikamaliza, nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nikaanza shughuli za hapa na pale. Mara mama akawa ameniagiza kisimani. Mara nikakutana na yule mtu ambaye alinitumia message asubuhi. Nikamuuliza, rafiki yangu, mbona asubuhi ulinitumia message ngumu sana na sikuweza kuisoma kuimaliza? Akaniuliza kwa nini. Nikamwambia sababu mimi simu yangu ilizima chaji. Akasema basi tulia, ambacho ningeweza kukwambia sasa hivi ndio kipo kwenye message kule. Basi nenda ukichaji simu yako utakuja kujionea message mwenyewe, utakuja gundua nimeandika nini zaidi pale. Pale nikaema kidogo, nikajiuliza kwa nini huyu ananifanyia hivi hivi, kwa nini anifanyia haya yote? Kwa sababu mimi sina maisha, yeye kwao wana dada wa kazi, wana kaka wa kazi. Hivi ni kweli mtoto wa maskini awezi kupendwa na tajiri? Hivi ni kweli? Hapana, siwezi kuamini. Lakini yale yote huku nikiwaza kwamba siwezi kuamini, bado mgongoni kwangu kama kuna mtu ananiambia, dogo, kubali kwamba wewe si wa kuendana na huyu mwanamke, ila kubali tu kwamba huyu mwanamke si wa kwako, kubali kabisa. Lakini bado nikawa napingana na ile nafsi. Kumbe yale yote yalikuwa yakiendelea. Mama yangu mzazi alikuwa pembeni akiniangalia akitamani kujua ni nini kinaendelea. Mara nikaona mtu pembeni yangu anakohoa, mara kanikonyeza, angalia pembeni yako tena upande wa tatu. Nikaangalia nikamkuta ni mamangu mzazi pale pale, kwa sababu sisi nyumbani tulikuwa tumelelewa katika malezi ya madri, hivyo haikuwa ni rahisi mimi kunikuta nikiwa nimesimama na mtoto wa kike. Lakini siku ile mama alinifuma, ikabidi nikimbie nyumbani. Kufika nyumbani nikajaribu kujitetea, kujifanyisha kazi hapa na pale, mama afurahia, sija kamwambia baba, lakini ilishindikana. Nilipigwa kiasi cha kutaka kufa. Baba akasema, mama yako alijitunza, nilimkuta bado akiwa bikira kabisa, alafu wewe unataka kuleta mambo ya kujifanya unajua kwamba unajua sana wanawake. Hivyo unanitaka nini wewe mtoto? Shuleni unafanya sifuri, shambani unafanya kwa uvivu. Sasa unataka kuniambia kwamba ukijihusisha na mambo ya wanawake, je, utafanya vizuri? Acha ujinga. Kusema kweli, siku hiyo babangu alinipiga.
Kipigo alichonipiga haijawahi kutokea. Mimi nipigwe kiasi kile? Hapana, hapana. Mara tena ikabidi nitoke sasa. Nikawa nimeagizwa dukani. Nikafika dukani, mara nikakutana na rafiki yangu. Wakati anataka kunielezea mambo ya hapa na pale, nikamwona babangu akitokea kwa nyuma. Karibu sana katika episodi yetu ya pili. Twende tukaangalie, je, yule rafiki yake alitaka kumwambia nini, na baba yake alipomtokea kwa nyuma, babake alikuwa akitaka nini? Karibu sana na kukumbusha usisahau ku like na comment na kushare na kusubscribe katika channel yangu inapatikana YouTube.